Gani?
Natoka wapi sasa?
Unajua kwanza mimi mkubwa mimi leo hata sitaki usiniongee, niko na makasiriko ile hujaiona. Kuna agency iko Kenya inaitwa Muyo Planners. Muyo Planners, kuna msichana ametesekea Saudi Arabia, anamwambia akule kuvumilia. Nataka sasa saa hizi watuambie hiyo kuvumilia ni nini na inapatikana wapi, tununue tuuzie wasichana, tupelekee wasichana wetu wala wako Saudia wakule. Muyo Planners, Gabriel Olo, we ulisikia wapi? Msichana anafanyishwa kazi more than 15 hours, unamwambia kula uvumilivu. Uvumilivu ni chakula gani? Ni wapi ulisikia? Wewe vande kwanza, wewe unaweza kula uvumilivu? Nikupea uvumilivu saizi kama hongo utakula?
Sasa nyinyi mnaenda kwa maagent sura mbaya.
Nakuuliza, nikikupea uvumilivu kama hongo saizi utachukua?
Nakuuliza swali, mnaenda kwa maagent wenye hawana nini, mnafanya nini?
Nakuuliza, Gabriel Olo ameambia msichana anaitwa Priska ako Saudi Arabia ati avumilie, anafanyishwa 15 hours na hakuna chakula, alafu anamwambia avumilie, hakuna uvumilivu, afanye kazi. Na akipigiwa simu wako na madharau ile na kiburi ile hujaiona. Msichana amekaa miezi 2 kwa ofisi, mtoto wake ni mgonjwa Kenya, wamemharibia passport, wamecancel visa, hawezi enda nyumbani, wanakataa kumsaidia. Unataka asaidiwe na nani? Nataka asaidiwe na nani? Atwoli aliongea jana akasema hizi agents zote zifungwe. Tunataka serikali ya Kenya ituambie uvumilivu ni chakula gani, tununue tupatie wasichana wetu wako Saudi Arabia wakule kwa miaka 2, wasisikiange njaa, wafanye kazi kama wameshiba. Uvumilivu. Uvumilivu ni kusema nini? Eh? Pavelink Solution iko Nairobi pia inatesa msichana mwenye anaitwa Wanjiru, Lea Wanjiru anateswa huko, msichana amechapwa kwa ofisi, msichana amefanyishwa kazi, wamemnyang'anya pesa, wamekataa kumrudisha Kenya ajisaidii, na serikali imenyamaza. Serikali itachukua hatua siku gani kusaidia hawa watu? We kazi yako ni kunisimamisha hapa, unanisimamisha nifanye nini? Eh? We nikikupea uvumilivu kama hongo sasa utakula? Ama sasa umekosa volume, ulikuwa unanisimamisha sana. Tunaumia na tuko na makasiriko, lazima tuongee maneno.